Na hivi sasa mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yuko katika kanisa la St Francis Naivasha kuzungumza na padri kutoka eneo hilo. Willy Dennis Njiru, hivi sasa najua ni wakati wa maombolezi, hebu tupe taarifa kuhusiana na maswala haya.
Naam, asante sana mwenzangu Joash Onsare mbashara kutoka kanisa la Kikatoliki la St Francis Xavier hapa mjini Naivasha, na bila shaka tumepata fursa ya kuweza kumzungumza naye kasisi, ukipenda Father Simon Githara, ambaye atakuwa akituarifu kwa machache tu ambayo kanisa hili limeweza kupokea na ni yapi ambayo wao wanaweza kujivunia kutokana na hatua zile ambazo kiongozi wa kanisa hili la Katoliki alikuwa amewaonyesha. Kasisi, Father, bila shaka karibu sana huko Mbashara TV47. Tueleze jina lako, jitambulishe na utueleze taarifa hizi umezipokea nini, na tunaposherehekea tena kufa na kufufuka kwa Yesu, hali iko vipi sasa?
Jina langu ni Father Simon Githara kutoka hapa St. Francis Xavier Catholic Church Parish, na asubuhi ya leo tumepata habari kwa kwamba Papa ametuacha. Ni jambo la huzuni kwa kutazama namna ambavyo ameweza kulishikilia, kuliongoza kanisa, na mambo ambayo tunaweza kuyakumbuka vizuri kuwa kwa unyenyekevu wake aliwapenda wale ambao hawakubahatika katika jamii na kuweza kuwatembelea, kuwa na wao, na haswa Ijumaa juzi tu alikuwa hata katika ugonjwa wake na udhaifu wake aliweza kuwatembelea gerezani na kuwasalimia, kuwa na wao, ishara kwamba upendo mkubwa aliokuwa nao kwa wao ambao hawajajiweza ni funzo kwetu sisi kuwafikiria wale ambao Mungu hawajabariki kama wengine walivyobarikiwa, kuwashughulikia kwa sala, kwa mahitaji yao, ili kuweza kushirikiana kusaidiana katika maisha yao. Kwa kanisa laomboleza kifo chake, na sasa ambapo ametuacha, letu ni kumwombea na pia baadaye kuomba kanisa hili katika matayarisho anapotoa kujiandaa kumpata papa mwingine, kuomba na kuomboleza na kuombea roho yake apate pumziko la milele.
Bila shaka hatujashuhudia kifo cha wakati huu cha kiongozi wa kanisa hili. Hili huenda ni jambo unaweza sema significant ambalo limefanyika kwa kanisa. Na katika uongozi wake, ni lipi ambalo nyinyi mkiwa viongozi chini yake mnafaa kuelekeza kwa kondoo za Mungu?
Lililoko ni kwamba ukweli kuna kusali kwa ajili ya roho yake ili apate pumziko la milele. Kwa kile ambacho tutafanya ni ibada, tutakuwa na ibada za kumwomboleza na kumwombea, na pia katika kumwombea pia siku 9 za kuweza kujiandaa tutapoandaa mazishi yake. Siku hizi 9 kuomba ibada ili tuweze kuandamana na kanisa nzima katika kuombea roho yake, ndio ambacho tutafanya kwa sasa. Lakini pia wakati huu pia kanisa litakuwa linajiandaa kwa sababu ya kuandaa kupata papa mwingine kwa sala na mambo ya kawaida yanayotendeka.
La mwisho, labda sekunde 20 tu, muda wetu umeisha, kwa wale ambao wanakutazama na Wakristo wote.
Ni wakati mgumu na wakati wa masikitiko tunapomwomboleza papa ambaye alikuwa ni mpenda watu, ambaye mafundisho yake yalikuwa sana sana analenga mambo ya familia na namna familia inaweza kukutana, kusemezana, tuachane na mambo ya simu. Haswa alipenda kusema sana hayo, wayaache waweze kukaa pamoja kusemezana, familia pia kutembea safari ya uhusiano wa mke na mume kwa kusemezana, kusaidiana, kushirikiana, kutambua kwamba katika familia pia kuna ugumu, kuna wakati mgumu katika familia, lakini hata hivyo kuwa na muda na mwingine katika familia, na utajua kwamba familia ni nguzo ya maisha yetu siku zote.
Asante. Asante. Asante.
Nashukuru sana, mbarikiwe sana, kila la heri.
Nashukuru sana. Asante. Mungu akubariki pia Father.
Amen, nashukuru sana.
Huyo ni Father Simon Githara ambaye anasimamia dayosisi hii ya Naivasha hapa, na akizungumzia mambo ambayo wanaweza kupata kutoka kwa kiongozi wa kanisa hili ambaye ameweza kupumzika wakati ambao umepita, na bila shaka akiguzia hapo masuala ya familia, na bila shaka uongozi wa kanisa ni lazima ukaweze kusikizwa, kwani uongozi huo unatoka kwake Mungu. Ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu, mwenzangu Joash Onsare, na kurejeshea usukani kwako ili uendelee na taarifa zaidi.